CCM oye! Ndugu wananchi wa Hai, mimi niliyesimama hapa naitwa Kalisti Lazaro, ni meya ambaye nimemaliza muda wangu kwenye jiji la Arusha. Wengi mnanifahamu, uongo? Wote si mnafanya biashara Arusha mjini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niungane na wewe kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na nimwombee kura mbunge wetu hapa, kijana mwenzetu na madiwani wetu. Mnasemaje? Mnasemaje? Huko vipi? Mnasemaje? Kura ya rais kwa nani? Kura ya mbunge wapi? Yuko wapi? Muoneshe kidole namna hii, mchome chome. Chome. Yuko wapi? Yuko wapi? Madiwani wako wapi? Wanyoshe vidole wako wapi? CCM oye! Hebu weka, shika bega namna hii. Shika mwenzako bega. Kasoro ya waziri mkuu isiguswe. Wewe bunge gusa ya kwako. Tingisha tingisha bega la mwenzako, mwambie naomba kura ya Magufuli. Mwambie naomba kura ya Magufuli. Mwambie naomba kura ya Saashisha. Mwambie naomba kura ya madiwani. Anasema bunge kwa nani? Nataka niseme mambo mawili tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka najiuzulu. Nataka msilalamike watu wa Hai. Kama kuna kitu tunafanya makosa, na sio Hai, hata Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maazimio ya kamati kuu, Mola anajua. Maazimio ya kamati kuu tangu mwanzo, wakati rais anahutubia bunge Dodoma 2016, na mimi ni mjumbe, walisema tumpige Magufuli kwa kila kitu. Mimi nikamuuliza mwenyekiti wenu huyu kaka huyu ambaye amezeeka sasa hivi. Tulia tulia, niwape vidonge watu wa Hai, tulieni. Wanasema eti tupige kila kitu. Mimi nikamwambia Mbowe, mimi ni meya wa jiji, na mpingaje rais? Mimi sijachukua fomu ya ubunge, sijajaza fomu ya urais, unaniambia nimpinge rais? Mimi nikamwambia mimi ni meya wa jiji la Arusha, nimegombea udiwani ninao, niligombea umea ninao, mimi simpingi rais, nitafanya kazi na Rais Magufuli. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja Arusha, moja ya siri ya mafanikio ya jiji la Arusha, mimi nilitofautiana na mbunge wangu Lema. Nikamwambia Lema, biashara ya kumtukana rais, kwanza kwa mila yetu sisi wa Iraq, huwezi kumtukana babako. Kuna siku Lema aliota akasema rais atakufa, amekufa mpaka leo, si anadunda tu. Nikamwambia mimi sipingani na rais. Na rais alipokuja mara ya kwanza Arusha, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ninapingana na msimamo wa Chadema na mimi ni mjumbe wa kamati kuu na meya, wewe leta miradi ya Arusha. Leo Arusha inaelekea kuwa Dubai ndogo kwa sababu ya misimamo ambayo tumetofautiana na Mbowe. Arusha tulichagua mbunge wa Chadema na Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi ilikuwa Karatu. Karatu amesema hivi, imeisha, imetosha. Unamchagua mbunge anatoka nje ya bunge, waziri mkuu amekaa hapo, wanatoka nje. Bajeti inapitisha, wanatoka nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni shahidi, kuna kipindi waliweka mpaka plasta mdomoni. Sasa kazi ya mbunge ni kuongea, unaweka plasta, unataka kuwa bubu. Na wewe usiende kule ukaenda kuweka plasta wewe. CCM oye! Na kwa nini wanapinga? Agenda ya Chadema wanasema Magufuli kamaliza agenda za upinzani. Yeye ni shahidi. Leo kuna mgao wa umeme Tanzania. Huko nyuma mpaka machinga alikuwa anauza generator. Mimi mwenyewe ninaye generator nyumbani. Sijawahi kuwasha na miaka 5 ya Magufuli. Sijawahi kuwasha generator. Uongo. Sijui hata iko wapi store, sijui hata iko wapi. Sasa leo anasema Magufuli mama Mbowe anasema jamaa ameshaleta ndege. Ile hoja ya ndege imekufa. Tumpinge. Na pia sasa tunampingaje? Sisi Ndege hizo zinaruka mzee, mbona naona panda kila siku? Kwani Lissu alipotoka Mwanza leo si yuko wapi Zanzibar? Si alipanda ndege? Magufuli asingenunua ndege, angepanda nini? Magufuli asingejenga viwanja vya ndege, angetua wapi? Kwenye mti? Kwani ni popo? Leo reli imeshafika Arusha, treni iko Arusha. Agenda ya usafiri wa treni imeisha. Agenda za barabara za lami imeisha. Agenda za ufisadi Magufuli kachukua. Chadema hawana agenda, sema imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Alafu je, watu hainie. Sabaya, nakushukuru sana. Tulia, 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 mnapoteza muda. Tulia. Tulia. CCM oye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme moja tu. Mimi nilipangiwa na kamati kuu na Mollel anajua kuwa mlezi wa Hai kwenye halmashauri hii ikiwa chini ya Chadema juzi. Alipokuja Sabaya hapa kwa DC, Mbowe analia kila siku, anaambia Mheshimiwa Meya, nenda kimbia Hai. Sabaya anavuruga halmashauri. Nikamwambia amefanyaje? Sasa nakuja hapa kwa DC namuuliza DC, mbona bwana kaka analalamika? Kipindi na mimi namuita kaka. Hata mimi nilikuwa boya. Hivi mimi namuitaje kaka wakati mimi kaka yangu yuko Ikulu? Tulia. Nimekuja mara nyingi kwa Sabaya. Namuuliza Sabaya ni Sabaya anasema wa jamaa hamna kitu. Wababaishaji nini ile agenda ya kupiga kila kitu. Sasa kwenye halmashauri yangu hakuna kupiga, hawataki waende nyumbani. Nikamwambia Mbowe. Nikamwambia Mbowe, tulia. Tulia wewe. Nikamwambia Mbowe, Sabaya alikuwa diwani Arusha mjini. Anajua kazi za halmashauri. Mnapozingua kwenye halmashauri na mimi ni meya, siwezi kumwingilia diwani mwenzangu. Nikamwambia Sabaya, chapa kazi, waburuze. Waburuze, sema imeisha hiyo. Juzi juzi Mbowe huyu ndiye mnamwita kaka, kaka analia kwa mtoto. Kuna kaka analia kwa mtoto. Nyie watu vipi nyie? Juzi nani Mheshimiwa DC alikuta kwenye akaunti ya halmashauri fedha imekaa miaka 2.5, pesa za mfuko wa mbunge. Huyu jamaa akazichota akaenda kufanyia kazi. Alafu tulia, huyu anataka fedha. Mbowe ambaye mnamwita kaka, mtoto kamnyang'anya hela za mfuko wake, anaenda kwa waziri mkuu, analia bungeni, anauliza swali, eti Sabaya kanyang'anya hela kule Hai. Wewe ni kaka babu. Nataka niulize, wewe umepewa hela, shida ni unachagua mtu ambaye yuko busy. Mimi Mbowe na mheshimu, ametulia, lakini nasema swala la heshima kwenye ubunge halipo, swala la kuchukua dola kwenye ukaka halipo. Kama ni ukaka, nendeni kwenye ukoo mkachaguane huko. Eti kaka, alafu atakuja na huruma. Mheshimiwa Waziri Mkuu ana huruma yule jamaa. Atakuja hapa atasema, kaka, nilikuwa busy. Mimi unajua na kazi ya kitaifa. Sasa nauliza watu wa Hai, kuna jimbo la kitaifa? Tunataka mbunge wa Hai, sio mbunge wa kufanya kazi za kitaifa. Mwambie hivi akagombea huko kwenye jimbo la taifa. Kwa jimbo la taifa si ni ipi? Si anataka waziri mkuu. Mnasemaje? Safari tena tunakosea. La mwisho, juzi amefanya press hapa akasema anagombea kwa sababu tu ya huyu kijana Sabaya. Sasa mimi najiuliza, agenda ya Mbowe kugombea awamu ya 4 miaka 20 inayokuja ni kwa sababu tu ameleta DC ambaye amemdhibiti? Kwani Sabaya ni jimbo? Sabaya ni jimbo? Safari nasema hivi, tusipoteze muda. Wangapi naniambia meya limeisha hiyo? Wapo wanasema imeisha huko. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Namalizia, weka hivi, chapa chapa hawa Chadema. Nikisema Chadema unasema chapa kaka chapa. Wewe atatuchapa. Sema sema, fanya hivi. Chadema! Chadema!
Sana, Mungu